Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Huyu bwana ni shabiki wa Harmonize Konde Boy, na this time around bwana amekuja kulizungumzia swala hili la Mbosso, lakini pia vile vile kulizungumzia swala zima la reaction ya watu mbalimbali baada ya Simba kufanya tamasha lao la Simba Day. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hiyo ni moja kati ya story ambazo sasa hivi hapa zina trend sana huko mtandaoni. Kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana bwana sasa hivi wamekuwa wakilizungumzia suala la tamasha la Mbosso Khan katika siku ya Simba Day. Sorry, kuhusiana na show ya Mbosso Khan katika tamasha la Simba Day. Bwana, na kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni sakata zima la Mbosso kumshukuru na kumpa shout out ALIKIBA. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba ALIKIBA bwana, wakati Mbosso ana perform akamtaja ALIKIBA kwamba ALIKIBA amempa baraka zote kwa sababu ALIKIBA ndio mtu ambaye amekuwa akiperform pale katika tamasha hilo la Simba Day, lakini this time around ni kwamba nafasi hiyo amepewa Mbosso, na Mbosso anadai kwamba mara tu baada ya kutangazwa kwamba yeye ndo main performer katika show hiyo ya Simba Day, ni kwamba moja kwa moja ALIKIBA alimtumia salamu za pongezi na kumsapoti kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo Mbosso ameli acknowledge na ameelezea jinsi gani ambavyo hiyo imekuwa na maana kubwa sana kwake.
And like you, I wanna see the world.
So baada ya Mbosso kupata hiyo nafasi na kumshukuru ALIKIBA, ALIKIBA naye pia alipanda jukwaani kwa ajili ya kuonyesha support kwa Mbosso, which ni kitu kizuri sana na watu wengi sana wamependa. Lakini shout out za Mbosso kwenda kwa ALIKIBA bwana ni zilikuwa ni nzito kweli kweli, kiasi kwamba wadau huko wakina ABIKUBANGA ndio wamekuja na hiyo point wakiwa wanauliza kwamba je, Diamond anajisikiaje kuona kwamba Mbosso baada ya kutoka Wasafi na kupata nafasi kama hizo, mwisho wa siku ameonekana akiwa anamshukuru sana ALIKIBA kuliko hata yeye Diamond ambaye amebadilisha maisha yake Mbosso kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ABIKUBANGA amekuja kuuliza hilo swali.
Way that we are one. And like
ABIKUBANGA bwana amekuja kuuliza hilo swali akidai kwamba je, Diamond huko alipo anajisikiaje kwa jinsi ambavyo Mbosso anavyompa maua ALIKIBA.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
So hebu hapa nataka usikilize the way ambavyo ABIKUBANGA alivyokuja kuzungumzia hiyo mada kwa namna moja au nyingine.
Ah, hivi Sadala huko aliko anajisikiaje? Eh? Nauliza Sadala huko aliko anajisikiaje? Akiona dogo kama vile amepiga show kubwa, alafu kati kati ya show anam Ah, hivi Sadala huko aliko anajisikiaje? Eh? Nauliza Sadala huko aliko anajisikiaje? Akiona dogo kama vile amepiga show kubwa, alafu kati kati ya show anamshukuru King kwamba King ndo amemfanyia mipango mpaka yeye amepata ile show. Umeshanaelewa? Na wakati Sadala amekaa naye zaidi ya miaka 5 anajaribu kumpambania akapata show kubwa kama ile, na sisi tunajua dogo ana uwezo na ameonyesha leo Simba Day, kila mtu amefurahi na ameridhika. Sadala anajisikiaje huko aliko? Ndio maana tunasema Sadala ana roho mbaya. Umeshanaelewa? Kuna watu wake anataka waende. Angalia dogo alichokifanya leo. Eh? Na maana dogo anakaa na uwezo wake miaka yote alikuwa yuko pale na uwezo na kuna kitu anataka kuonesha Watanzania, lakini anakosa sehemu ya kuionyesha. Na leo ameongea kabisa kwamba hii siku nilikuwa naitafuta kuliko maelezo, na ametuonesha kweli Sadala aliko kwa anajisikiaje na roho zake mbaya, eh? Sadala uliko kwa unajisikiaje sasa hivi, inakuchomaje dogo anavyomheshimu King pale mbele za watu, inakuumaje huko uliko, eh?
Yeah, so hayo ni maneno ambayo ABIKUBANGA amekuja kuyazungumza akidai kwamba je, Sadala anajisikiaje huko kwa shout ambazo Mbosso amezitoa kwenda kwa King, kwamba King ndiye mtu ambaye amempa support mpaka yeye kupata hiyo show pale Simba, na tunafahamu kwamba kuna kipindi Mbosso alikuwepo yuko WCB, lakini hajawahi kupata show kali kama hii au show kubwa mbele. Yani hizi show za timu tunajua kwamba zinakuwa na influence kiasi gani, kwa hiyo hizi ni show kubwa pia hapa Bongo. Sasa Mbosso kupata nafasi hii mara tu baada ya kutoka na mtu ambaye amempambania, kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba Mbosso amesema kwamba aliyempambania bwana si mwingine bali ni ALIKIBA, na ndio maana pale amempa ile shout out. Sasa je, kwa upande wa pili huko Sadala anajisikiaje hapo akisema Sadala huenda akawa anamaanisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hapa ABIKUBANGA alikuwa anahoji.
Umeona bwana eh? Lakini hakuishia hapo bwana, ni kwamba amekuja pia kuwavaa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsema wakiwa waliokuwa wanaisema au wanalisema tamasha la Simba Day. Umeona eh? Kuna wadau bwana wamekuwa wakilisema tamasha la Simba Day. ABIKUBANGA pia amekuja kuwawashia moto. Sasa hapa nataka pia usikilize kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza kufuatia hiyo issue, maana pia kuna watu wanadai kwamba tamasha hili la Simba Day limeshuka kidogo kiwango kutokana na kwamba miaka iliyopita walikuwa wanawaajiri wasanii ambao ni A-list celebrities hapa Tanzania.
Gonna run the night away. Now we
Na ukitaja A-list celebrity hapo unazungumzia wasanii watatu almost, Diamond, HARMONIZE na ALIKIBA. Hao ndio wasanii ambao tulikuwa tunawaona wakiperform katika tamasha hilo la Simba Day, hususan ALIKIBA na Diamond ndio walikuwa wanaperform kwa miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. Lakini mwaka huu mambo yamekuwa tofauti, tumeona kwamba amempatia nafasi MBOSSO. Sasa kuna watangazaji wa moja kati ya media hapa Tanzania wamekuja wamedai kwamba tamasha hilo bwana kidogo limeshuka daraja, au tamasha ambalo Simba amelifanya limeshuka daraja kutokana na kwamba kumpatia nafasi hiyo msanii kama MBOSSO. Msikilize hapa ABIKUBANGA alichokuja kukizungumza.
Kuna watangazaji wa Didisim Online sijui nimewasikia wakiongea, wanasema kwamba Simba tamasha lao limeshuka viwango, ni kwa sababu mara ya kwanza walimchukua sijui Sadala, wakaja wakamchukua sijui Sura, wamekuja wamemchukua King na sasa hivi wamempeleka MBOSSO. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza, Simba tamasha lao halitegemei wasanii. Mashabiki kama mashabiki wenyewe wana uwezo wa kujaza uwanja kwenda kuangalia wachezaji wao tu, cha kwanza. Lakini kingine, Simba hawachukui msanii mkubwa, wanaangalia current form, nani ana trend kwa kipindi hicho. Umeshanielewa? Kama ingekuwa wanaangalia ukubwa, wangemchukua Mr. Two. Kuna msanii anayemzidi ukubwa Mr. Two hapa? Kwenye hela, kwenye kila kitu, nani anamzidi Too Proud hapa eh? Umeshanielewa bana? Kwa hiyo Simba mambo yao wanavyofanya wanafanya ki professional zaidi. Kwa hiyo nyewe watangazaji mnapokuwa mnaongea vitu vyenu hapo, msifikirie kama Simba wanaangalia usanii mkubwa, sio wanaangalia nini. Wanaangalia current, msanii ambaye ana trend kwa kipindi hicho au vipi?
Yeah, so hiyo pia ni point nyingine ambayo ABIKUBANGA amekuja kuizungumzia baada ya kuona kumekuwa na minong'ono huko mitandaoni kuhusiana na hilo sakata. So it is what it is. Bwana, ukiwa kama mdau, bila shaka na wewe pia utakuwa una ya kwako ya kuzungumza, basi nakupatia nafasi na wewe pia utuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.